Habari za wakati huu mtazamaji, nimekusogezea taarifa ya msiba wa mtoto wa Masoud Kipanya ambaye anafahamika kwa jina la Malcolm Ali Masoud. Watu walikuwa wakimfahamu kwa jina maarufu la Malcolm the Believer. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana na watu na alikuwa hakati tamaa. Malcolm amekaa kitandani zaidi ya miaka 10 akiwa anasumbuliwa na maradhi ambayo yalikuwa yanamfanya hawezi kutembea, hawezi kusimama, wala hawezi kujisaidia kwa jambo lolote lile mpaka aweze kusaidiwa na wazazi wake na watu wake wa karibu. Lakini alikuwa na uwezo wa kuongea vizuri, anakula chakula, lakini alikuwa ni kijana ambaye amekaa kitandani zaidi ya miaka 10. Sasa siku ya leo Julai 28 mwaka 2021, Mwenyezi Mungu amemchukua kijana huyu, na kiukweli ni msiba mkubwa sana ambao umemkumba Masoud Kipanya. Watu mbalimbali wamekuwa wakimpa pole na ni msiba ambao unaumiza sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa taarifa ambazo zimetufikia, tunafahamishwa kwamba msiba utakuwa Mlimani City pembeni ya jengo la Mwenge Tower, na maziko yanatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 29 katika makaburi ya Kisutu saa 7 mchana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya mazishi ya Malcolm Masoud, kijana wa Masoud Kipanya ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media Group. Kama ulikuwa umfahamu vizuri, kama ambavyo unatazama video hapo, huyo ndo alikuwa Malcolm na ni kijana wa Masoud wa kwanza ambaye alipozaliwa akakaa, baada ya muda Mwenyezi Mungu alimpa maradhi ambayo ndo mpaka leo yamemweka kitandani. Lakini Malcolm alizaliwa akiwa mzima kabisa kama watu wengine ambao wanazaliwa wakiwa wazima, lakini baadaye maradhi yakawa yamemkumba na yamemweka kitandani zaidi ya miaka 10. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee na ampe makazi ya mahali pema peponi, amin. Lakini pia tunampa pole kaka yetu, ndugu yetu, mwanahabari mwenzetu Masoud Kipanya kwa msiba huu mkubwa uliomkumba yeye pamoja na familia yake. Mwenyezi Mungu akawape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia tunatoa pole kwa wale wote walioguswa na msiba wa kijana huyu Malcolm, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa na upendo na watu wengi wengi sana. Wasanii na watu mashuhuri mbalimbali walikuwa ni watu ambao walikuwa wakienda kumuona nyumbani kwa Masoud mara kwa mara, sio mara moja wala mara mbili. Nimekuwa nikimuona Alikiba, nikimuona Diamond Platnumz. Kuna mwaka mmoja alikuwa akisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Diamond Platnumz na Tanasha walienda kumfanyia birthday pale nyumbani kwao, wakampelekea zawadi, wakamuimbia, wakafurahi naye pamoja. Hivyo hivyo kwa Alikiba ilikuwa ni kawaida yake, anaenda kumuona, na si wao tu, kuna kina Shilole, watu mbalimbali hata wasiokuwa wasanii walikuwa wakienda kumuona, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa na upendo sana. Alikuwa na ile slogan yake, alikuwa anasema yeye anaitwa Malcolm the Believer, never give up. Yani ni kijana ambaye alikuwa na imani kubwa sana, lakini hawezi kukata tamaa. Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua, ameamua kupumzisha kiumbe chake, nasi tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe makazi mema katika safari yake, ampokee na amweke mahali pema peponi, amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Sema mapema, nyuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa.
Sema mapema ya mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa, je, wataka kumjua ya Cinderella home
Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home mwewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma.
nyumbani ndiye Kigoma.
Mwambie Malcolm.
Nimepata mchumba na Malcolm ndo bwana wangu, bora niolewe na Malcolm tutulie.
Namtolea mahari.
Au unasemaje?
Eh, kweli maana
Ah, ngoja tukusikie. He, anza kuongea.
Maana
hawana stress wanawake.
mimi nataka niolewe na Malcolm.
Vijana si hatuna stress wadogo wadogo.
Hamna, umeona?
Eh, si vijana wadogo wadogo kuliko wale wakubwa, watu wazima.
Wanasumbua.
Eh, na stress.
Lakini kama kawaida nini unamdunda kidogo.
Eh, na mdunda dunda.
Ah ah!
Ah, mi si mdundi bwana. Sasa eti siwezi kumdunda.
Usinipiga sana, nipigane na mimi unanipenda.
Mm?
Siwezi kabisa.
Sasa inabidi tumwambie baba yako afanye mpango leta mahali
Inshallah.
Mm.
tuoane. Ndio kilichobaki.
Ya, inshallah.
Au unasemaje?
Sawa.
Usiogope walimwengu.
Ah, ulimwengu sijali.
Kwa hiyo mimi nitoe mahari alafu we unaoa.
Eh, eh, inshallah.
Sawa. Basi nitafanya mpango huo insha Allah.
Inshallah.
Lakini kama kawaida akizingua unamdunda kidogo.
Eh, ah, kumdunda no, sijui kudunda.
Hawezi Malcolm, hawezi adundi mwanamke. Mwanamke apigwi, uongo?
Eh, apigwi kabisa.
Ehe, na mimi nitakuahidi kukutunza milele na.
Kabisa.